Sisi wanaume tunatakiwa tusimame imara katika majukumu yetu kwenye nyumba. Tunaposhindwa kusimama imara, ndiyo pale tunatoa njia na mianya ya hawa wake zetu kuyafanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni jambo la kuomba talaka. Ndani ya nyumba saa zote itakuwa kuna masala ya talaka. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yale majukumu tumeyakimbia kiasi cha kwamba yule mwanamke anaona huyu sio chaguo sahihi kwangu, ni bora nikatafuta mwanamume ambaye atakuwa sahihi kwangu. Huyo ni yule ambaye atakuwa amejenga ushujaa wa kukueleza niache, na sio makosa. Kama itakuwa kaona makosa ya kisheria na umejaribiwa kuambiwa, kuelezwa, umekalishwa kila aina ya vikao, wewe huelewi, nimemuoa mimi huyu, siwezi kumuacha. Sawa, wewe kama umemuoa atakwenda kuachishwa kwa kadhi, shekhe. Akienda akishtaki kule na kadhi akiangalia akaona yuko sahihi mwanamke, basi talaka inaandikwa shekhe, unaambiwa ushamuacha ndugu yangu. Lakini jambo la pili ambalo tunaweza kulitoa kwa wanawake kama hawa sasa, tukiwa wanaume ambao ni suruale hatueleweki, mwanamke yule sasa itabidi atafute mpango wa kando, na hili limejaa ndani ya jamii zetu shekhe, na hasa mwanamume anapokuwa dereva Sudani mwezi mzima. Kama ni dereva usinisikie vibaya hapa, eh? Tuelewane vizuri, ni mfano tu nimetoa. Wewe uko Sudani shekhe mwezi mzima, huku kuna kidume shekhe kinalishwa kupitia pesa zako shekhe, kinapewa starehe kupitia pesa zako shekhe. Amkeni shekhe, haya tushayaona ndugu zangu katika imani shekhe. Sio masala ambayo eti twaeleza ni paukwa na pakawa. Haya ni masala ambayo yapo. Mwanamume akija akigundua watoto wawili si wake,